Jakaya Kikwete Sports Center. Nimesoma pale ile shule ya Dar es Salaam Secondary School, zamani ilikuwa inaitwa Kisarawe Primary School, ilikuwa shule ya msingi pale. Tulivyomaliza sisi, mimi nimesoma pale 91 mpaka 97. Baadaye ikabadilishwa kutoka kuwa shule ya msingi kuwa shule ya sekondari. Kwa ni shule ya serikali ambayo tumejifunza pale elimu ya msingi, na baadaye nikaenda sekondari, chaguliwa miaka ile kulikuwa kuna hizi shule zetu hizi Tambaza na Azania, zilikuwa kwenye ushindani mkubwa wa kielimu na kimichezo. Nikachaguliwa kwenda Azania pale, lakini mzazi wangu akaniambia, nimekutafutia shule nyingine utaenda kusoma. Kwa hiyo na sisi watu wa Dar es Salaam wakati ule tulikuwa tunapenda kweli kwenda kusoma mikoani, ilikuwa ni fahari kwetu. Kwa hiyo nikaenda kusoma sekondari Dodoma, form 1 mpaka form 4, kamaliza pale. Wakati nakumbuka ukiwa unamaliza form 4 pale kuna selection zile, sijui kama mpaka sasa hivi zipo, unachagua unataka kusoma kitu gani, kama ni high school unataka au shule za ufundi, nafikiri iko sasa hivi. Yes. Kwa hiyo nikachagua ile shule yetu ilikuwa ni shule ya ufundi. Kwa hiyo nimeanza kusoma engineering nikiwa form 3. Shule yetu sisi ilikuwa ni shule ya ufundi pia. Nikaanza kusoma mambo ya ufundi. Kuna masomo matatu unachagua pale yanayoendana na fani yako. Pale kulikuwa kuna civil ambayo ilikuwa imegawanyika sehemu mbili, kulikuwa kuna woodwork na brickwork. Kwa hiyo mimi nimeanza kusoma masomo engineering nikiwa form 3. Mimi nilichukua civil. Kwa hiyo nikaanza na brickwork nikiwa form 3. Nimeanza kusoma somo linaitwa technical drawing, ni somo la michoro, ma architect nafikiri mnafahamu. Mimi nimechora kwa kupitia drawing boards, sio kwa kupitia AutoCAD. Kuna maengineer hapa na ma architect, tunyoshe mikono. Mnatumia sasa hivi ma AutoCAD, si ndio, na ma program za kisasa za kompyuta. Mimi nimechora kwenye board, drawing board ile, unanyosha mstari kwa mkono. Sijui kama mmesoma hivyo sasa hivi vizuri. Kwa hiyo nimesoma building construction nikiwa form 3 na hilo brickwork kama ni sehemu ya hayo masomo matatu ya kiufundi ambayo unatakiwa uyachague. Baadaye nilivyomaliza form 4 kwa spirit ile ile nikaenda form 5 PCM. Lakini katika safari yangu ile shule ambayo nilianza form 5 ikatumwa join instruction ya chuo cha DIT. Nilichaguliwa kwenda kusoma DIT nikiwa sijui. Kwa hiyo nimeanza form 5 mwezi wa 7, nikapata join instruction mwezi wa 8 katikati naelekea mwezi wa 9, kwamba nimechaguliwa kwenda kufanya full technician certificate DIT, na masomo hayo yanaanza mwezi wa 10. Kwa hiyo nikajaribu kuwauliza watu ambao wamenitangulia, wakaniambia DIT ni pazuri zaidi kwa sababu ndoto yako ya kuwa engineer utaianza mapema. Kwa hiyo na pale nilikuwa nafanya PCM, dhamira yangu ilikuwa hiyo kwenda kufanya engineering. Basi kwa hiyo nikapata shortcut. Lakini shortcut ilikuwa ni long cut kwenye uhalisia, kwa sababu form 5 form 6 ningesoma miaka miwili. FTC ilikuwa ni course ya miaka mitatu. Hivyo nikaenda kufanya FTC pale DIT kuanzia mwaka 2020, 2001 mpaka 2002 mpaka 2005. Nikafanya pale FTC. FTC ina tofauti kidogo na diploma ambayo sasa hivi imekuwa upgraded, watu wanafanya diploma.
Tofauti yake kubwa naiona ni mfumo wa ufundishaji. Pale kulikuwa kuna wiki, kulikuwa kuna semester, walikuwa wanaziita terms, zilikuwa terms tatu. Term mbili ulikuwa unasoma darasani za wiki 10 10, alafu term ya tatu ulikuwa unaenda industrial training. Sasa hivi nafikiri kuna semester mbili, na katika hiyo semester mbili baada ya hapo ndio kuna industrial training, ambayo nafikiri industrial training muda wake umepunguzwa. Sisi tulikuwa tunakwenda wiki 10 pale kwa ajili ya kwenda kujifua. Natamani siku moja assessment ifanyike kati ya watu waliofanya diploma na watu waliofanya FTC na kuona impact ya hizi course mbili. Sijui, I believe FTC ilikuwa na impact kubwa kuliko diploma. My personal opinion, I might be wrong, lakini naamini hivyo. Tulikuwa tunapata muda wa kwenda kusoma vitu kwa vitendo. Tulikuwa tunapata muda mwingi zaidi wa kwenda kujifua kivitendo. Na niwahakikishie watendaji wengi ambao wapo katika hizi fields za engineering, wengi wao ni wasomi kupitia FTC, na wao walikuwa na run idara nyingi za kiufundi katika taifa letu. Ukienda TANESCO utawakuta ma technicians wengi wamefanya FTC na walikuwa na nafasi kubwa sana practically kuchangia utendaji. Ukienda idara ya maji, ukienda TTCL, ukienda TANROADS na taasisi mbalimbali za kiufundi, hawa watu wa FTC walikuwa hands on person. Na natamani sana hiyo course ingetazamwa kuchukuliwa vitu ambavyo ni muhimu kutoka pale kuletwa kwenye hizi diplomas ambazo zinafundishwa sasa hivi. This is not the point ambayo nataka kuiraise hapa. Nataka niwachukue tu kwenye safari ya kawaida kabisa, na mtanielewa wapi ninapotaka kuelekea. Baadaye nikaenda kufanya Bachelor of Engineering, nipata nafasi ya kuja hapa University of Dar es Salaam au nifanye BEng DIT pale. Faida ikawa nilipata actually nafasi tatu. Nilipata nafasi ya kusoma DIT, nilipata nafasi ya kusoma University of Dar es Salaam, nilipata nafasi ya kusoma Ukraine. Nilipata scholarship ya kwenda kufanya Ukraine. Nikafanya analysis DIT kwa sababu nilikuwa nimesoma FTC pale, kulikuwa kuna advantage ya kusoma hiyo course ya BEng kwa miaka 3. Ningekuja University of Dar es Salaam ningefanya miaka 4. Ningeenda Ukraine ningefanya miaka 5. Ukraine lazimika nisome mwaka mmoja lugha, alafu miaka 4 ya course. Kwa hiyo nilichagua kubaki kusoma DIT kwa sababu ya kuokoa muda. Kufanya pale. Baadaye nikaenda South Africa nikafanya mambo ya telecom. Baadaye nikaenda Uingereza nikafanya mambo ya oil and gas na kuendelea, nikarudi nyumbani kuja kufanya kazi. Wakati namaliza FTC nilikuwa nafanya kazi nyingi za civil. Siku moja nikapata simu ya mtu ambaye namfahamu. Akaniambia, bwana, hapa kuna nafasi nzuri ya kazi lakini ya muda mfupi. Kuna kampuni inaitwa Habari Corporation, ni kampuni ya magazeti. Walikuwa wanatengeneza magazeti ya Rai, Dimba kama mnakumbuka, Mtanzania. Nikapata nafasi ya kwenda kufanya kazi pale. Ilikuwa wanafanya analysis ya kuna investment kubwa ilitakiwa kuja kufanyika kwa ajili ya printing ya magazeti kwenye taifa letu. Walikuwa wanataka kufanya research ya kujua usomaji wa magazeti na study nzima inayohusiana na printing. Nilivyoenda kufanya pale, nikapata ajira pale. Kufanya course, nilifanya ile short program ya kama wiki moja, lakini yule mkuu wa ile project akataka pia iende kufanyike Mwanza, akanichagua kuwa head of ile unit, na yeye alikuwa anatoka Zimbabwe, kwa hiyo akanituma nikaenda Mwanza, nikaifanya nikiwa na wenzangu. Nilivyorudi akaniandikia recommendation letter nzuri, nikapata kazi Habari Corporation mwaka 2005. Huyo fundi mchundo technician kapata kazi kwenye kampuni ya nini? Ya magazeti. Mmeona hicho? Nataka muelewe safari za maisha. FTC wale ma technician Kiswahili wanaitwa fundi mchundo. Sijui kama mnajua hii Kiswahili. Kwa hiyo fundi mchundo kapata kazi kwenye kampuni ya magazeti, na kazi yangu ilikuwa ni circulation. Natakiwa nijue wateja wetu wa magazeti ya siku husika na nawezaje kuallocate kwa ajili ya siku inayofuata, na hiyo allocation inatakiwa iende kwenye distribution, kwenye printing kwanza kwa ajili ya kuprint, na baadaye iende kwenye distribution. Mteja wetu wa Mwanza apate magazeti haya kutokana na mauzo yake, Morogoro, na kuna kila aina ya usafiri. Kulikuwa kuna magari yanaondoka usiku kupeleka Mbeya, yanapeleka Iringa, kuna ndege ya alfajiri inapeleka Mwanza, kuna mabasi usiku yanaenda Morogoro, yanaenda Dodoma. Nyie mkiamka asubuhi pale mnakuta magazeti, lakini kazi imeanza kupitia hiyo idara ambayo nilikuwa nafanya. Baadaye, baada ya ajira hiyo nikaendelea kufanya ajira nyingine. Huyo ni engineer anafanya distribution ya magazeti. Baadaye nikarudi kufanya degree 2005 mpaka 2008. Nikiwa mwaka wa mwisho nikapata ajira nyingine. Hiyo ajira tawahadithia kidogo ili hii safari muielewe. Yuko dadangu mmoja alikuwa anafanya kazi Airtel wakati huo. Akaniambia kuna ajira nzuri hapa, kuna nafasi nzuri hapa. Mimi nimebakiza mwaka mmoja hapa. Kuna nafasi nzuri hapa ya kufanya kazi. Kuna kampuni ya South Africa inafanya, ni contractors wa Airtel wakati huo Celtel ilikuwa. Wanataka mtu atakayewafanyia survey ya minara. Sema sawa. Sasa basi inabidi tukufanyie mpango. Uko tayari? Sema niko tayari. Na mwaka mmoja hapo wa umebaki na ndio mwaka wa mwisho. Nikaenda kufanya interview. Kapata, kakutana na mzungu mmoja pale. Ndio alikuwa country manager wa hiyo kampuni ambayo ndio main contractor wa Celtel wakati huo. Nikafanya interview. Kazi yangu ilikuwa ni surveyor. Surveyor kwa maana ya kwamba minara mipya inayotaka kujengwa inatolewa list ya kwamba tunataka kujenga mnara Mpanda, katikati ya mji wa Mpanda. Kwa hiyo mimi nasafiri kutoka hapa nikiwa na timu ya watu wa technical. Kuna watu wa radio frequency, RF engineers, kuna wanaitwa watu wa maengineer ambao kazi yao ni kufanya transmission engineers. Lakini kuna mtu wa tatu ambaye pia tunasafiri naye ni mtu wa acquisition, atakayeweza either kukodisha ile ardhi au kununua. Kwa hiyo tunakwenda watu wanne, lakini tukiwa na wasaidizi wengi. Kwa ule mnara mkienda pale mnafanya survey, kunakuwa kuna GPS inaonyesha coordinates hizi. Mkifika ile sehemu pale mnafanya analysis ya ardhi, mnakuta kuna sehemu labda inaweza kutosha kujengwa. Kwa hiyo mtu wa kwanza ni RF, atakuonyesha kwamba hapa panafaa kujenga kutokana na coverage ya network. Alafu kuna mtu wa transmission atakwambia ukiweka site hapa itaweza kuwa connected, lazima ziwe connected hizi towers ili zifanye kazi. Na mtu wa tatu ni mimi sasa, mtu wa civil, nitasema hapa panajengeka kwa gharama za kawaida. Alafu mtu wa nne ndio mtu sasa wa acquisition, yeye kazi yake ni kwenda kuzungumza na muhusika. Kwa kama ardhi ni ya kijiji au ni ya familia, tutakwenda kuzungumza. Kwa hiyo kazi ndio hiyo. Nikaifanya ile kazi kwanza, nikaenda pale nikaambiwa bana, haya interview, maswali haya, nikafanya ile interview nikafaulu pale. Nikaambiwa nijiunge Jumatatu. Hiyo ilikuwa ni Jumamosi.
Na mimi niko DIT pale. DIT ina rate kubwa ya watu kufeli. Sijui kama mnajua. Shule ya pale haitaki ubishoba. Nikaambiwa unatakiwa uripoti Jumatatu. Sema sawa. Nilivyoripoti Jumatatu nikakuta list juu ya meza yangu ya site 50. Na site hizo zote ziko mikoani. Natakiwa niende mikoani nikafanya survey immediately. Yaani maana yake Jumatatu nimeingia na saa hiyo hiyo nilishaambiwa na mshahara wangu ni mzuri, sijawahi kuambia. Ni mshahara mzuri kweli. Hizi ni kampuni za nje huko za South Africa. Mshahara ni mkubwa kweli. Halafu nikaambiwa pamoja na mshahara kila site utakayokuwa unakwenda kutakuwa kuna allowance ya hiyo site husika. Basi natakiwa nianze kazi Jumatatu. Nilipofika Jumatatu nikakuta list ya site pale. Jioni ile timu inaondoka sasa ya ambayo niliwaambia wa ile technical team. Kwa hiyo nikarudi nikakusanya begi langu nikaweka vitu, dereva ananisubiri, nikaingia kwenye gari nikaondoka. Trip yangu ya kwanza nilitumia mwezi mmoja kamili nikiwa nje ya masomo. Sijui kama mnaielewa hiyo engineering, alafu uko nje mwezi mmoja. Hela zilikuwa tamu, lakini kila nikiwaza huku sijui ndo sapu hizi za mwaka wa mwisho zitanifikisha wapi au ndo discontinue itakuwaje. Basi nilivyorudi hapa nikaendelea ku catch up na wenzangu. Sitaki kuhadithia mengi yalionikuta wakati huo, lakini maisha yalikuwa mazuri kweli, na maisha hayo yalikuwa mazuri upande wa fedha, lakini yalikuwa mazuri pia upande wa elimu. Kwa sababu gani? Nitakuja kuielezea hii sababu mwishoni. Cut the story short, nilimaliza mwaka wa mwisho, mahudhurio yangu labda darasani yalikuwa ni 10 to 15%. Na niliweza kufaulu kwa grade za juu kabisa. Na niliweza kusecure ajira yangu. Na niliweza immediately baada ya pale kuongezewa nafasi ya kuwa sasa mkuu wa idara. Kumbukeni huyu ni mwanafunzi anakimbia shule, lakini nimefanikiwa kwenye kupata hela. Na la tatu, niliweza kufanya kitu cha ziada. Nilifanya nini? Kwenye kampuni pale walikuwa watu wote wanaokwenda kufanya survey, report zao zote zinaandaliwa na third parties. Hawana taaluma ya kutengeneza michoro. Kuna kitu kinaitwa locality map, ili umhakikishie yule anayekuja kujenga ambaye ni contractor anafika kwenye ile site, you need to prepare the drawings zitakazomleta pale exactly point ambayo mmekwenda kufanya survey na mmeidhinisha. Niliweza kutengeneza ripoti yangu kwa ukamilifu, niliweza kutengeneza michoro kwa ukamilifu, niliweza kutengeneza na kusubmit hizo on time. Mimi ilikuwa nikitoka site, nimefanya site mbili tatu, natengeneza ripoti usiku huo huo. Niliweza kukimbia kwenye muda. Wenzangu kutokana na maisha, labda ni watu wazima, walikuwa wakishachukua wanajaza zile taarifa, wakirudi ofisini na wachukua mwezi mmoja mwingine wa kucompile taarifa, na wakati huo michoro inatumwa kwa third party, anatengeneza michoro na they used to pay, my company used to pay $100 kwenye hiyo michoro, halafu yule mtu analeta, mna compile tena report. You're talking about a month kwa ukamilifu wake kumaliza ripoti ili ziende kwa client ambayo ilikuwa ni kampuni za mawasiliano. Mimi nilikuwa usiku nikifika namaliza ripoti zangu usiku huo huo, natengeneza michoro, natengeneza ripoti yangu, nazituma asubuhi, zinakuwa bosi wangu akiingia ofisini anakuta site ambazo nimezifanya siku moja kabla zikiwa zimekamilika. Na kilichotokea, nilisave pesa kwenye taasisi yangu, lakini niliongeza ufanisi.
Nilivyomaliza masomo yangu nikaomba ni upgrade, sio kuomba, actually ilikuwa ni offer ambayo nilitoa kuongeza thamani kwenye taasisi yangu. Kuna mtu anaitwa Tower Certifier. Haya minara yakishajengwa yakikamilika, kulikuwa kuna expert anatoka South Africa anakuja hapa nchini kwa ajili ya kuja kufanya tower processing ya tower certify, ili ile tower iwe na guarantee na yule manufacturer atoe warranty ya miaka 50. Lazima huyo tower certifier aje hapa aidhinishe ule ujenzi wote uliofanyika, na alikuwa analipwa maelfu ya dola kwa ajili ya site moja. Mimi nilivyomaliza DIT mwezi wa 6 nikaomba kwenda kufanya hiyo course ya tower certify. Nilienda kule kwa ajili ya process nyingine za masomo kwa ajili ya kuboresha elimu yangu ya hiyo taaluma. Nikaikuta ile course, nikamwomba bosi wangu nifanye, na nilikuwa the best student kwenye hiyo course kutoka Tanzania ambaye alikwenda kufanya ile course. Kilichotokea, nikapata certificate ya kuwa tower certifier na nikarudi hapa nchini, na kampuni yangu kuanzia siku hiyo haikuwa inahitaji tower certifier kutoka nje ya nchi kuja kufanya hiyo kazi hapa. And I saved a lot of money kwenye taasisi yangu. Kwa nini nasema haya? Nataka tuelewe ya kwamba mahali popote unapokwenda, mahali popote ambapo unapofanyia kazi, mahali popote ambapo unaamini hapa kuna maisha yangu, sifa ya kwanza ni kuwa na taaluma na kile ambacho nakifanya. Tunakubaliana, si ndio? Sitarajii engineer aende kufanya kazi ya daktari ya taaluma halafu utaniambia kwamba it's okay. It's not okay. Cha kwanza ni elimu. Lazima tuwe na elimu na kile ambacho tunakifanyia kazi. Lakini la pili ambalo ni muhimu, mimi binafsi, na hiki natamani tukipate kwa pamoja, ni kuwa na kitu kinachoitwa sense of ownership. Sense of ownership. Watu wengi katika taasisi ambazo tunazifanyia kazi tunakosa sifa ya kuwa na sense of ownership, and that is very wrong. Ukiwa na sense of ownership ikabebwa na taaluma nyuma yako, hakuna kitakachokurudisha nyuma. You will always win under any circumstance. Tukikosa sense of ownership, hatutatekeleza majukumu yetu kwa wakati. Tukikosa sense of ownership, hatutakuwa na uchungu wa matumizi. Economical controls zitakuwa sifuri. Tukikosa sense of ownership, tutaiba integrity. Integrity yetu haitakuwepo because you don't feel that you're part of that, si ndivyo? Ukipata sehemu hivi unatafuta nafasi ya kuiba, and it's because you don't own the business. Ukikosa sense of ownership, cha kufanya leo hutakifanya leo, utakifanya kesho, cha kesho kitafanyika wiki ijayo. Ukikosa sense of ownership, negotiation power yako itakuwa very low. You won't negotiate to the best. Moja katika sifa kubwa ya watendaji kwenye every aspect is having a sense of ownership, baada ya kuwa na taaluma ya kile unachokifanyia kazi. And you cannot run away from that. Hiyo ndo sifa ya mtendaji. Na nataka nikwambie, hakuna, kama ni mwajiriwa, hakuna mwajiri atakayemchukia mtu mwenye sense of ownership. Haijawahi kutokea. Kama ni bosi kwenye taasisi, hakuna bosi atakayemchukia mtu mwenye sense of ownership. Hajawahi kutokea huyo bosi wa namna hiyo. So growth yako itakuwepo kwenye kila hatua. Nimewapa historia ya jinsi gani niliweza kufanikisha most of the things kwenye taasisi moja tu ambayo nimewatolea mfano leo. Imeweza kunisogeza kwenye progress za kwangu as an individual, lakini pia saving for my institution.
It's having a sense of ownership. Nairudia, lazima kuwa kuna taaluma nyuma yake. Huwezi kuwa na sense of ownership ya kitu ambacho hukijui. Lazima kuwe na taaluma. And I believe tumekutana hapa, wengi tuna taaluma, kama sio wote, tuna taaluma na vile ambavyo tunataka kuvifanya. Na kama hatuna taaluma, tupo kwenye masomo ya kutupa taaluma ya vitu ambavyo tunataka kwenda kuvifanya kwenye maisha. Don't run away from the sense of ownership. Hiyo ni credit kwa mtendaji yoyote, whether you are startup kwenye biashara yako au umeajiriwa au unafanya kazi kwa partnership na mwenzako. Cha pili ambacho nataka nikihadithia alafu nitakieleza kwa nini nakisema. Niwapeni story moja haifurahishi lakini ina mafundisho. Wakati niko mwaka wa mwisho nikiwa na hizi harakati zangu za kutafuta za kufanya kazi, si ndio? Nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye nilikuwa naishi naye chumba kimoja. Yeye alikuwa anasoma darasa jingine, sikuwa nasoma naye. Alafu na rafiki yangu mkubwa ambaye nasoma naye darasa moja, tuko naye na ni rafiki yangu. Kwa hiyo chochote kinachotokea yeye ndo anakuwa wa kwanza kunipa taarifa, leo kuna hiki tumefanya hiki, tumesoma hiki, kuna assignment hii. Sasa bwana, siku moja niko katika hizo hizo harakati zangu za kazi huko, nimesafiri. Kukawa kuna mtihani pale. Kila nikiangalia sina nafasi ya kuhudhuria hiyo test hiyo sasa. Nikampigia yule rafiki yangu ambaye nasoma naye darasa moja. Kumbe bana, mimi sitaweza ku make it leo. Akaniambia sawa basi mimi nitaongea na profesa pale. Basi yule rafiki yangu wa darasani nilimpa hiyo task ya kwenda kuniombea ruhusa kwa mwalimu. Yule rafiki yangu ambaye nakaa naye chumbani sikuwa nimempa hiyo task na sisomi naye darasa moja. Yeye Waswahili wakasema akajiongeza. Akaenda kumfuata profesa akamwambia kwamba nimepata udhuru. DT pale kwa anajua anacheza cheza mpira sana, akasema nimeumia mguu na nini, nilikuwa nacheza mpira kwa hiyo sitaweza kuja kwenye mtihani na nini. Basi taarifa ile ikaenda vizuri, mwalimu akaipokea. Yule rafiki yangu ambaye nasoma naye sasa darasa moja, na yeye akamfuata same professor akampa excuse ya kwamba nimefiwa. Sasa yule profesa, mimi kwa utoro wangu wa darasani, kwa bahati mbaya mwaka huu wa mwisho katika masomo yangu matano, masomo yangu sita, matatu katika hayo masomo yalikuwa nafundishwa na mwalimu ambaye ana mume wake, yani mke na mume wako familia, ni mke na mume ndio wanafundisha masomo matatu. Katika huyo mmoja ambaye amepewa taarifa mbili ambazo zinakinzana ni mke wa yule profesa. Na yeye pia ni profesa, Mungu amrehemu, sasa hivi amefariki. Alipopata ile taarifa akamwambia yule rafiki yangu sasa ambaye nasoma naye, akasema ninazo taarifa za huyu bwana za kwamba ameumia, na wewe umenipa taarifa ya pili kwamba amefiwa, kwa hiyo nitasubiri aje, na reserve his information, nitasubiri aje, atanieleza kati ya mawili nani muongo nani mkweli. Na la pili akaelezea kwamba ninazo taarifa zake kwamba huyu ni mwanafunzi wangu, lakini sijawahi kumuona darasani, kwa sababu nilikuwa siingii darasani, sio kwa sababu ya utoro, ni kwa sababu ya kazi. Kwa hiyo akasema hajagi darasani kwangu, kwa hiyo hii pia ni taarifa ya pili, mfikishieni. Sasa baadaye yule rafiki yangu ananipigia, bwana wewe ulimwambia Bigi, ulimwambia Bigi? Nikamwambia mimi sijamwambia. Akaniambia bwana kaenda kuharibu kule. Kwa hiyo ndugu yangu ukirudi hapa una kimeo hiki. Nikamwambia, na mimi huku nilikuwa na site ambayo client walikuwa wanakuja, kwa hiyo nisingeweza kukimbia hicho kikao. Basi nilipomaliza zile taratibu, siku ya pili nikasafiri kurudi Dar es Salaam, nikaenda kumuona yule profesa. Very unfortunate, naingia ofisini kwake namkuta na mume wake yuko pale, na wote wawili hawajawahi kuniona darasani kwao.
Kwa hiyo nilivyofika yule mwalimu akanipokea kwa shamra shamra kwamba ehe, wewe nimepata taarifa zako hivi na hivi. Nikamwambia ni kweli nilikuwa nimefiwa, hii taarifa ya kuumia sio ya kweli. Akasema taarifa zote mbili ni za uongo, na la tatu ambalo sijui kama wenzako wamekwambia, hujawahi kuingia darasani kwangu, na nimeambiwa ya kwamba wewe huingiagi darasani. Ile taarifa ile mume wake naye akaipika kama ilivyo, ya kwamba huyu sijawahi pia kumuona darasani kwangu. Kwa hiyo wakakubaliana wawili kama familia ya kwamba nitafute mwalimu wa kunipa mtihani. Sijui kama mnaelewa situation. Sasa wewe kwa sababu uingii darasani kwetu, sisi tunakushauri tafuta mwalimu wako akupa hii mitihani. Kwa hiyo nina mitihani na test tatu ambazo siwezi kuzifanya katika wakati wowote, kwa sababu hao walimu tayari wameshaonyesha ya kwamba siingii darasani na hawatakubali kunipa mtihani kwa sababu wao hawajanifundisha. Kwa hiyo these are the challenges ambazo unaweza kukutana nazo. Basi ikabidi sasa nianze kuwa naingia darasani. Bahati nzuri ilikuwa ni kama kuna wiki mbili tatu hivi kuelekea mitihani ya mwisho.